Lakini hatukie sie na objectif ya débat, tunakuya fanya évangélisation, tunakuya hubiri jina ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hapa nianze. Sikia. Nimemaliza kose, tumemaliza miaka siku ngapi na kufika miaka masiku na masiku. Masiku na masiku. Wengine wanasema ule ashakimbia, hatuwezi kimbia mpaka kifo. Tuko na avance mbele, hakuna kurudia nyuma. Haleluya, haleluya. Ndio maana sasa sikia, tunatembea hivi, tunataka sikia maneno ya Mungu. Kama utauliza, tunakukaribisha, lakini tunapenda tuwaambie kweli, hatuogope hapa mtu. Ninatangazia kwanza balozi wa hapa Malera, tuko sie, msikie, sie na bandugu yetu tuko nasemea hapa nyuma, hapa nyuma, waibatima hapa nyuma. Balozi nina watangazia, nilikuta mlozi alishakolola mmulango yangu, mmulango ya kisomo chetu. Wewe mlozi, wewe mlozi, ninakwambia leo nitakupigia dua, utakufa kwa jina la Yesu. Ndio ile?
Ndio.
Unaomba nakufa. Yesu anasema msiache mlozi aishi katikati ya watu. Ndio ile? Uko tunamuuzishia moto kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Hatuwezi mpiga ngume na tunampigia dua. Juma hii Butembo tuliambiaka hakuna hata mlozi mwenye anaweza résister mbele yetu. Ile ndio kweli. Sasa kwa siku ya leo tunatembea hivi. Nikamatie pale kwanza verset ya kwanza. Mwenye anapenda kujua atasogea karibu. Kama utakuwa na ulizo, kuya uliza. Tunakaribisha kila mtu. Jean chapitre 6, verset 47. Yohane sura 6 mstari wa 47. Inasomeka nini, frère? Oui, papa, soma, soma, chap, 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 chap. Oui, papa. Yohane 6:40, Jean 6:47. Inasomeka nini? Oui.
Kweli kweli ninawaambia ninyi,
Yesu anasema, kweli kweli ninawaambia ninyi,
yeye mwenye kuniamini mimi,
yeye mwenye kuniamini mimi,
ana uzima wa milele.
Ana uzima wa nini?
Wa milele.
Msikie ba mama na ba baba. Yesu ndio anasema, haiko mie Jacob. Yesu anasema hivi, kweli kweli ninawaambia, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa nini?
Wa milele.
Ana uzima wa milele. Ni siku ya leo, msikie, tunataka jifunza kama uzima wa milele ni nini. Avant tuanze ile sujet, ninapenda niangalie mu watu wote wenye viko hapa Murepo. Ni nani je iko na uzima wa milele? Hatupepee hivi. Bon, kutosha sie bafrères hapa, ni bafrères mwache. Ninapenda nione katikati ya watu. Nyie wenye muko natusikia, nani njo iko na uzima wa milele? Pia hapa nikuone. Hakuna. Ninasema hivi, tunapenda tujifunze uzima wa milele ni nini, si ndio hivyo? Sasa tunapenda tujue kwanza, na hii rond-point yetu ya Malera, nani njo iko na uzima wa milele? Kama ni wewe, tusikie hapa, inaomba tuanze kulipa kwa. Hakuna. Hakuna. Yesu, mimi nimeona ni kweli. Mungu alipenda tufike hapa juu. Yesu, hakuna mwenye iko na uzima wa nini?
Wa milele.
Yesu anasema nini? Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa nini? Sasa tunapenda tujue kama uzima wa milele ni nini. Haleluya, haleluya.
Amina.
Katika neno uzima, ninatafsiri sasa, msikie. Juu mlikatala mjue uzima wa milele ni nini. Tunapenda tuitafsiri sasa. Mwenye anapenda kusikia, asikie. Kama unaona havikuhusu, ale pita, hatukazake sie mtu. Uzima wa milele ni nini? Kwanza uzima, uzima. Mniangalie mie hapa, jinsi niko nacheza, ninasema, ninasema. Uzima ni kuishi kwa mtu. Yaani uzima ni kitu ambacho kinakuwa ndani ya mtu, na kile kitu kinaacha yule mtu anaweza kuishi. Kinyume ya uzima ni kufa. Haleluya! Mtu mwenye hana uzima inamaanisha amekufa.
Ukoona maiti sai zenye ziko mu morgue pale kwa Murenzi wala pale Matanda, zenye zinalambia sai, walishalambia, walishakuwa sama Thompson, habana uzima, walishalambia, habiko na pumua. Yaani mtu mwenye hana uzima ni mtu mwenye anakufa. Lakini sie tunapenda tuseme sasa juu ya uzima. Uzima ni kusema ni kuishi kwa mtu. Yaani wakati mtu iko napumua, tunamaanisha kwamba ule iko anaishi, wala iko na nini? Na uzima. Haleluya, haleluya. Unaona wakati mzima amekuta dada amemdécevoir, anacheza muzima yenye Mungu alimpatiaka, anafata jianika mara mwako, wengine biko wanajianika hizi siku ni mabanane, wengine wanajianika ni nini? Ni mafiga, wengine wanajianika kwa nini? Kwa miti ya maavoka, wengine biko wanajianika kwa nini? Anajianika ni nini? Ni mamafiga wala masalo, anaenda jianika mu mpango fulani. Amen, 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 amen.
Amen.
Yaani watu wanacheza na uzima. Ona, nikia nikwambie, avant niendelee na sujet ya uzima, nataka kuambia hivi. Uzima yenye uko nayo, ile yenye iko nakupatia nguvu ya kusimama, ile yenye iko nakupatia nguvu ya kutembea, ile yenye iko nakupatia nguvu ya kuniona hata mimi hapa, ile uzima, frère, mama, usicheze nayo. Mungu alifanyaka effort pour kupatia ile uzima. Alikataka jasho hivi pour kupatia ile uzima. Ndio usicheze na uzima yenye Mungu anakupatia. Ona frère, wakati uko unashimanga mo kabrama, unashimanga mo dozi, mchana na usiku, uko unashimanga mo pombe, uko unachezea uzima yako. Ukaona bakaka ba mingi wenye tuko nao ba frère hapa mwa hii ropo, hii ropo yetu ya Malere, bakaka wamegonda sana, bakaka wamekuwa sawa shakulu. Juu ya nini? Kabrama kenye uko nakamata mchana, magharibi, unakunywa chupa, magharibi unakunywa, usiku avant ulale unakunywa, asubuhi avant uende unakunywa. Unaenda ona mtu anaharibisha uzima yake pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Amina, amina, amina. Masa, mama, usicheze na maisha yako. Uzima yenye uko nayo, Mungu alifanyaka hivi kukupatia ile pumzi. Mtu anakuwa déçu, anafata kamata mara moja kamba, anajianika. Ninawambia kweli, ukikufa na ulishajianika sa Yuda Iskariote, utaenda potea mumoto. So uzima yenye Mungu anakupatia haiombe kucheza nayo. Haleluya. Unajua wakati kuna shimanga mo, sie kwetu tunahubiriaka pombe haiko zambi, lakini mlevi, wewe mlevi, unakunywa leo, mchana, mchana, kesho yake asubuhi, wewe mara moja tunafuata kwa mfano mlevi, ale tunakutenga. Tunakutenga. Juu pombe inachai watu wanakuwa wa irresponsable. Niko naleta ile mifano yote juu nikuonyeshe kwamba uzima, valeur ya uzima yenye uko nayo. Haleluya, haleluya. Kila mtu iko na uzima. Nyewe wenye mko naniona sai, mko na uzima. Mko napumua, mnaniona, mnatembea, mnafanya mamouvement zenu zote. Inamaanisha mko na nini? Na uzima. Haleluya, haleluya. Lakini kuko tofauti. Mtu anaweza kuwa na uzima, lakini hana uzima wa nini? Wa milele. Mtu anaweza sema yuko na uzima, lakini kumbe hana uzima wa nini? Wa milele. Yesu anasema hivi. Ay, ay, ay. Yesu anasema hivi. Mtu anaweza sema yuko na uzima, anapumua, anaishi, anatembea, lakini kumbe hana uzima wa nini?
Wa milele.
Haleluya.
Amina.
Sasa siku ya leo, magharibi ya leo, Yesu amependa nikuye kuelezea juu ya uzima wa nini? Wa milele. Uzima wa milele ni nini? Papa Innocent, uzima wa milele ni nini? Sie kwetu tunaulizaka, ukiona na mimi hata nadanganya, unakamata mikoki, ah, pastor pale umedanganya. Useme kwanza, fundisha kwanza. Unasikia sasa, uzima wa milele ni hivi na hivi na hivi. Sio kusema sema fumbo ya imani, tunaongeaka masolo. Niliuliza mwa hii ropo, uzima wa milele ni nini? Haya ya. Uzima wa milele ni nini? Tusikie kama Biblia inasema nini. Nikamatie Jean, chapitre 3, chapitre 17, verset 3. Msikie définition.
Popote kwenye mtapitaka, wakikuuliza uzima wa milele, sikia jibu mtafanaka. Tunataka isikie hapa ni Biblia. Uzima wa milele ni nini? Nimesema hivi, mtu anaishi kuwa na uzima, anaishi ndio, anatembea, anapumua, anakula, anasimama, anapiga magoti, analala, anapumua, lakini kumbe na hana uzima wa milele. Sasa leo tujue kama uzima wa milele ni nini. Haleluya.
Amina.
Jean chapitre 17 verset 3. Msikie kama uzima wa milele ni nini. Ndio.
Hakika inasomeka hivi:
Hii inasomeka nini, frère?
Na huu ni uzima wa milele,
Na huu ni uzima wa milele.
Wakujue wewe Mungu pekee wa kweli,
Asema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli
na Yesu Kristo ambaye ulituma.
Eske mnasikia définition ya uzima wa milele? Rudilia mu verset watu wasikie. Uzima wa milele ni nini, papa?
Hakika inasomeka hivi:
Oui frère, vas-y, vas-y.
Uzima wa milele ndio huyu,
Na uzima wa milele ni huu,
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli,
Asema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli
na Yesu Kristo ambaye ulimtuma.
Haleluya, haleluya. Yaani kujua kukua uzima wa milele. Mtu akasema définition ya uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye alitumiwa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio définition ya uzima wa nini?
Wa milele.
Yaani mtu hawezi sema sai, useme niko na uzima wa milele. Oh, ninaendaka kujisoma, ninatoa sana, ninasaidiaka wajane na wayatima, ninawasaidiaka sana, ninalipaka zaka. Ile yote ni mzuri kama huyajua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, hauna uzima wa nini?
Wa milele.
Haleluya! Uzima wa milele haiko juu ya matendo mazuri. Hata ulikuwa na matendo ya mzuri ya wewe, wewe unasaidiaka wajane na wayatima, kama hauyajua Mungu wa kweli, hakika hauna uzima wa nini?
Wa milele.
Définition imesema na uzima wa milele ni hii, ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetuma. Yaani mtu mwenye iko na uzima wa milele ni yule ambaye amejua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanya nini?
Aliyetumwa.
Haleluya, haleluya. Hey, Yesu Kristo. Sasa leo na hii magharibi tunapenda tujue Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo. Haleluya. Na hii magharibi tunapenda tujue Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliye, parce que ile ndio définition ya nini? Ya uzima wa milele. Uzima wa milele, uzima wa milele ni kujua Mungu kwanza. Nitajijibu pale kwa mama, nyie mama kule na badada, nyie wenye mlienda kujisoma leo, nimewauliza question, uzima wa milele ni nini? Ulienda tu kusema zaka ni ya mapadri, unaenda imba, ulifaa pia kuimba, lakini uzima wa milele ni nini? Tukaye lugula, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Ambaye wewe unaenda mbinguni, sio déjà tulishakafika, tuko na uzima wa nini? Inabakia tu mtoto ni Mungu, lakini déjà tuko na uzima wa nini? Haleluya! Uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye alitumiwa. Ah, twende twende, hakuna kuacha. Ninasema hivi, uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanya nini? Sasa tutajua Mungu namna gani? Nikamatie Jean chapitre 1 verset 29. Tutajua Mungu basi namna gani? Mama, tati, wabirisunga Mungu, wabirihindana naye. Wasoma sote. Imesaika wapi? Haja kuvuta. Wakaka, nikwambie kama Mungu mshamuona wapi? Biblia inasema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumiwa. Yaani mtu mwenye iko na uzima ni mwenye amejua nani?
Mungu wa kweli.
Aya, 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 aya.
Ninafurahi hata mvua inanyesha ye, lakini mimi nimejua Mungu pekee wa nini? Wa kweli. Nina uzima wa nini? Wa milele. Haleluya. Jean chapitre Ndio, Jean chapitre 1 verset 29 inasomeka nini? Chapitre 1 verset 18 18 18 18. Ndio.
Inasomeka hivi:
Inasomeka nini, frère? Vas-y.
Aliyeona Mungu wakati wowote.
Rudilia pale, inasemeka nini?
Hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu. Tunapenda tujue Mungu, sio vile papa? Biblia inasema hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote. Ndiyo.
Hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote.
Aha, ndiyo.
Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Mwana pekee ambaye iko mkifua cha Baba, yeye ndiye alifanya nini?
Huyu ndiye atatufunulia Mungu.
Nasema nyingine. Anja verse, unasemeka nini?
Inasomeka hivi.
Tunapenda tujue Mungu pekee wa kweli. Hata tutamjua namna gani? Ndio.
Inasomeka hivi.
Oui papa, oui papa, chap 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 chap.
Hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote.
Tunapenda tujue Mungu. Ndio Biblia inasema hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote. Ndio.
Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Aseme mwenye alionaka Mungu yeye peke, yeye peke, yeye peke ni mwana pekee. Yeye ndiye alionaka Mungu. Tunapenda tujue Mungu paske Biblia imesema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli. Wakati utajua Mungu pekee wa kweli, haleluya, haleluya, hapa una uzima wa nini? Ah, tuko watumishi wa Yesu basi na mwavuli mevede wenye wanatuletea mwavuli, Mungu awabariki sana. Haleluya. Aseme sasa uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli. Hakika na Yesu Kristo aliyefanya nini?
Aliyetumwa.
Ndio Biblia inasema sasa hakuna mtu mwenye alishakaona nani? Mungu wakati wowote. Mwana pekee mwenye iko mkifua cha Baba, yeye ndiye mwenye alikia funulia Mungu, atakuwa onyesha kama Mungu ni wa namna gani. Maana mwenye tutauliza Mungu ni nani? Mwana ndio mwenye atatufundisha kama Baba ni nani. Mwana ndio atatufundisha kama Mungu ni nani. Ule ndio mwenye tunataka uliza mwana. Sikia nikwambie, oh, mwana ni nani? Mwana ni Yesu. Oh, hapana Yesu Kristo, lakini Yesu. Kuna tofauti ya Yesu na Yesu Kristo. Haleluya. Wakati wanasema Yesu ndio mwenye alizaliwa mtumbo ya nani? Ya Maria. Lakini wakati anakuwa Yesu Kristo ndio Mungu mwenye aliumbaka mbingu na nini? Haleluya, haleluya. Sasa Biblia inasema uzima wa milele ni kumjua Mungu. Sasa sio wanadamu tutajua Mungu namna gani? Biblia inasema hakuna mwenye alionaka Mungu wakati wowote ila mwana pekee, yeye ndiye mwenye atatufundisha kama Mungu ni nani. Sio kweli? Sasa tuulize mwana. Nikamatie Matthieu. Matthieu chapitre 11. Matthieu chapitre 11. Mwe wenye mko nasoma Biblia, mnaweza bakia mu umbrella, mwavuli mimi nahubiria tu hapa mbele. Nasikia kisomo leo kinaluma sasa. Haleluya. Wengine walitani fukuza pale mu centre-ville na nimeshaanza hubiri mbele yao. Ati toka hapa wewe mlevi, wewe pumbavu, wakanitupa kwa librike, lakini Yesu akaleta mara moja mvua ya kabambi, wote wakatoka hapo wakaenda Ugama, ibwa nikawahubiri pia. Haleluya.
Amina.
Lakini watoto wetu wa Malera hawezi nichukia pana. Kwanza mimi wananichambaka tu niko wa Malera. Ibwana nyinyi wa Malera mkongea tuchukia, ibwa tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Haleluya, haleluya.
Amina.
Huyu nisomee verset Matthieu chapitre 11 verset 27. Tujue ule parce que mwana ndio anataka kufundisha ule Mungu. Ndiyo basi frère.
Hakika inasomeka hivi:
Inasomeka nini papa?
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu.
Msikie ule mwana anasema nimepewa vitu vyote na Baba yangu. Aha.
Wala hakuna mtu anayejua mwana
Wala hakuna mtu anayejua mwana Vile mwenye anajua mwana ni nani?
ila Baba.
Baba. Ehe, endeleza.
Wala hakuna mtu anayejua Baba
Wala hakuna mtu anayejua Baba ila nani?
Ila Mwana.
Vile mwenye anajua mwana, mwenye anajua mwana ni Baba, na mwenye anajua Baba ni mwana.
Kama tunapenda kujua Mungu wa kweli, inaomba tunauliza nani?
Mwana.
Haleluya. Oro mwana njo Yesu. Inaomba Yesu ndio tuulize sasa, Mungu njo wa wapi? Vedire Yesu anasema hakuna mtu anayejua Baba ila mwana pekee. Vedire mwariri hapa Butembo, hapa Malera kwetu, visomo vyote vya hapa, hakuna mtu anaweza kuambia aseme sie ndio tunajua Baba, lakini inaomba tunauliza mwana, mwana ndio tuambie kama Baba ni nani. Haleluya, haleluya. Aseme hakuna mtu anayejua Mungu isipokuwa tu ule mwana, mwana mwenye alizaliwa, ule ndio mwenye anakia kuonyesha kama Mungu ni nani. Haleluya, haleluya. Yesu niambie basi, nikamatie basi andiko lingine hapo eko Jean chapitre 14 waje ku verset 6 kuendelea. Tunapenda kujua ule Mungu wa leo, paske Biblia imesema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli. Mtu hawezi jisifu aseme mie niko na uzima wa milele kama huyo ajua Mungu wa pekee wa kweli ni bure. Kama huyo ajua Mungu mwenye unaopata ni bure. Ndio maana magharibi ya leo ninapenda niwaambie hivi, nyie wote wenye mko hapa, mko makanisa za kusema Mungu ni utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunaanza kuambia saa hii, ona unichukie wewe ndio utajua hiyo. Mimi nakwambia saa hii ile haiko kanisa ya Yesu. Amina, amina, amina. Paske tunataka kuonesha Biblia hapa, tuende kuonesha kama ba Mungu ni wangapi, lakini tunataka kuonesha kisi Mungu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Kamata Jean chapitre 14 verset 6. Tuko napenda tujue uzima wa milele ni nini. Ndio frère.
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa, chap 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 chap.
Akamwambia, Mimi ndimi njia
Yesu akamwambia nini? Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli Ambao maanake Yesu ndio nini?
na kweli na uzima. Njia, Kweli Na uzima.
Tena nini? Tena nini? Yesu anasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Tuko napenda tumuulize atuonyeshe kama Baba ni nani. Kadiri yenye Yesu atasema ndio kweli. Hapana yenye mie Jacobo nitasema, lakini yenye Yesu atasema ndio ni kweli. Rudilia pale. Korintho chapitre samani Jean chapitre 14 verset 6. Rudilia pale frère.
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia nini?
Mimi ndimi njia na kweli uzima.
Mimi ndimi njia na kweli Na uzima. Bedire uzima haiko mwingine ni nani?
Yesu Kristo.
Ambo manake uzima haiko mwingine lakini ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndio uzima. Kumbe mwenye iko na Yesu iko na uzima. Kumbe mwenye iko na Yesu iko na uzima wa nini? Wa milele. Haleluya, haleluya. Oh, acha nikwambie uzima wa milele ni nini? Oh, uzima wa milele ni Yesu. Manake gisi Yesu ni wa milele, na mimi nikimwamini leo, na mimi ninakuwa wa milele sana nani? Sa Yesu. Haleluya, haleluya. Nikiitika Yesu leo, mie mumbaraga mwenye nililala leo mhotele, mwenye nililewa leo nikajikoyolea, hata nililewa aye nikajikoyolea, mie mlevi nikaitika Yesu. Biblia inasema kwamba nina uzima wa nini?
Wa milele.
Oh, uzima wa milele ni Yesu Kristo. Kama unakuwa na uzima wa milele, Yesu yeye ni wa milele. Waebrania 13 mstari wa 7, Biblia inasema Yesu yeye ni jana, leo na hata milele. Na ukaitika Yesu na wewe unakuwa wa milele sana nani?
Sa Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Ukaitika Yesu na wewe unakuwa wa milele sa Yesu. Amina, amina, amina. Nyie wote gisi muko kule, nani ndio atakuwa wa milele? Nani katikati yenu kule ndio atakuwa wa milele? Nyie wote mko kule, wote wenye viko kule hapa mu miaka 100, miaka 100 itaisha, nyie wote ale kitakandi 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 kitakandi, mama kitakandi kitakandi, vobe yote inakuwa matope tope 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 tope, kitakandi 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 kitakandi. Ay, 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 ay. Lakini furaha ni wakati umeamini Yesu. Biblia inasema hata kama mwili inaweza oza, Mama, machafu inaoza, mafossettes zinaoza, vodoko vodoko inaoza, inakuwa chafu chafu, inapepeta pepeta, vidudu vinakula. Na sie furaha yetu, Biblia inatuambia hata kama mwili yetu unaoza, kama tumetoka mwa hii dunia na tumeamini Yesu Kristo, tuna uzima wa nini?
Wa milele.
Haleluya.
Amina.
Roho yetu haiwezi kufa, kama vile Mungu ni roho, na wewe ukiitika Yesu, na wewe unakuwa wa milele kama nani? Haleluya, haleluya. Yaani, napenda nikwambie kwamba uzima wa milele haiko mtu mwingine, lakini ni Yesu Kristo. Dada, utakuwa wa milele na wewe, na mama njo ule mule, mama na utakuwa wa milele, papa na wewe pale utakuwa wa milele na wewe. Mama na nyie pale, na nyie mtakuwa wa milele. Mama na papa na nyie kule kule kule, hata mfe semblant, lakini mtakuwa wa milele. Haleluya, haleluya. Wababa wa kuuzisha manyama mu maboucherie kule, mkaitika vyangu na nyie mko wa milele. Sie wote hapa tutakuwa wa milele kama tunaitika venye tunasema. Haleluya, haleluya. Uzima wa milele kumbe ni Yesu Kristo. Yesu ndio nini? Amina, amina. Nisomee verset 7. Tunapenda tujue Mungu wa kweli. Tunapenda tujue Mungu wa kweli, maana Biblia imesema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli. Yaani usiseme kwamba uko na uzima wa milele na haujue Mungu. Sasa mwenye iko natufundisha Mungu ni Mwana, na verset ya kwanza imesema kwamba Yesu njoo uzima kwanza. Amina, amina, amina. Kamata verset 7, inasomeka nini, papa?
Hakika inasomeka hivi: Kama mungalinijua mimi,
Oui frère, oui frère. Kama mungalinijua mimi, Yesu kunapenda tufundishe kama Mungu ni nani. Kama mungalinijua mimi,
mungalimjua Baba yangu vile vile.
Kama mungelijua Yesu na Baba tu mumemjua vile. Amina, endeleza usomi.
Hakika inaendelea hivi: Na tangu sasa,
Oui papa, oui papa. Na tangu sasa Yesu anasema, iko naambia wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu nao walikuwa mu confusion, walipenda wajue Mungu, wamjue, lakini huyu maandiko anasema anaenda mbinguni, tena atarudia, anasema atakuwa pamoja nasi, tena anasema atauiwa, tena anasema oh nini na nini, tena analia, anasikia na njala. Wanafunzi wakakuwa mu confusion, lakini ikafika wakati Yesu wakamuuliza, vile pour que ujue Mungu, unaomba unauliza kwanza Yesu. Ndio inasemeka nini, papa?
Inaendelea hivi: Na tangu sasa mnamjua,
Oui papa, oui papa. Yesu akasema, na tangu sasa ule Baba mnamjua, ndio, Ambo, yaani mwenye alikuwa mbele yao, mwenye alikuwa mbele ya wanafunzi c'était qui?
na mumemuona.
Baba. Wanafunzi waliona nani? Baba. Waliona Baba. Or mwenye alikuwa mbele yao c'était Jésus. Haleluya. Aya, ya, ya. C'était Jésus. Jésus ndio mwenye alikuwa na iko mbele yao. Wanafunzi wakaona nani? Baba. Haleluya. Ukaitika Yesu, umeitika Baba. Haleluya. Ukikubali Yesu, umekubali Baba. Haleluya. Oh, ukaitika Yesu, umeitika Mungu. Amena. Amena. Tuko napenda tujue Mungu pekee wa kweli. Mungu pekee, hapana Mungu wawili, hapana, hapana Mungu watatu. Mungu pekee wa nini? Mungu pekee wa kweli. Kamata verset 8. Wanafunzi walimuona. Yesu anasema mmemjua na mmemuona. Ona mwenye alikuwa mbele yao alikuwa na ni Yesu. Verset 8 inasomeka nini, papa? Chap chap chap. Oui.
Filipo akamwambia,
Filipo sasa msikie. Filipo akauliza question. Question msikie. Akauliza question akasema, akauliza nini?
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia nini?
Bwana, tuonyeshe Baba,
Bwana, utuoneshe Baba.
Basi inatufaa.
Ambo. Filipo akajibu akamwambia nini?
Akamwambia, Tuonyeshe Baba,
Ndio. Utuoneshe Baba.
Basi inatufaa.
Manake Filipo alikuwa anapenda naye ajue Mungu, atuache pale. Huyu anasema na sasa mumemuona, manake si ndio tumeona. Filipo akauliza ile question yenye unakuwa unajiuliza kila siku. Kama Yesu ni Mungu, eske Mungu anaweza lia? Eske kama Yesu ni Mungu, eske, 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 eske. Sikia nikwambie, kama uko Mkristo, kama uko mtoto wa Yesu, wewe msikie question yenye mwingine aliulizaka. Aliulizaka juu yako wabubishi. Kila mtu mwenye iko mwa hii rond-point wa kusema Yesu hayuko Mungu, Mungu Baba, nakwambia kweli, mie huyu kuya kubeba, mie mebosi. Amina.
Ukuwe padri, ukuwe askofu, ukuwe reverend, mais voici, mie huyu hapa. Msikie nasema ina jivichaka. Eh, ule anajivichaka. Eh, kwa kujificha na kuweka mbalabala. Si mie huyu hapa. Na juzi nilikuwa ku rond-point pale kwenye robo. Na mwa hii semaine tutakuwa kule Mwemero. Wengine semaine tutakuwa ku rond-point Nziapanda. Kila mtu mwenye iko mwa hii rond-point wa kusema Yesu hauko Mungu Baba, nakwambia wewe njoo zambi. Uko zambi kweli kweli. Ero mie njoo huyu. Pia tuonesha kama haiko Mungu Baba namna gani? Haleluya, haleluya. Tunakuletea Mungu wa kweli na ule Mungu jina lake Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu njoo uzima. Yeye njoo uzima wa nini? Wa milele. Ukikuwa na Yesu una uzima wa milele na una Mungu mzima. Filipo akasema nini, papa? Vas-y, chap, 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 chap.
Akamuuliza, Bwana, utuonyeshe Baba.
Wewe. Utuoneshe Baba, basi inafaa nini?
Inatufaa.
Akauliza question ya mwisho. Akasema, basi Yesu, utuoneshe Baba. Sasa utatuonesha tu yeye, unaishia pale. Utuoneshe Baba. Naamini réponse yenye Yesu ataleta, kama uko incrédule wewe, uko chombo cha shetani, hautaitika na réponse yenye Yesu atasema. Filipo anasema, utuoneshe Baba, inatufaa. Tuoneshe kama Baba yuko wapi. Parce que Biblia imesema uzima wa milele ni kumjua Baba na Yesu Kristo. Ndio, Filipo anaonesha, anauliza, utuoneshe nani?
Baba.
Utuoneshe nani?
Baba.
Utuoneshe nani, eh?
Baba.
Ya, watuoneshe nani?
Baba.
Akosa réponse yenye wataleta hapa hautaipinga wewe. Ukaipinga, uliumbiwaka juu uende mumoto. Sasa la vérité yako. Hii réponse inasemeka nini?
Mstari wa 9 inasomeka hivi.
Yesu akajibia nini?
Yesu akamwambia, Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
Yesu akamwambia nini, frère? Yesu akaambia Filipo, nimekuwa pamoja ni, ni, ni. Ile ni ni nani? Ni, ni, ni. Nimekuwa. Le français, je suis avec tout, avec vous. Je, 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 je. Ni, ni, ni. Ile ni ni nani? Haseme Baba amekuwa, mimi anasema nimekuwa. Ni, ni, ni. Haleluya. Yaani Yesu, yeye ndio Baba wetu na yeye ndio Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Usizanie kuko Mungu mwingine, Mungu wa kule, Mungu wa mwingine. Mwingine anasemaka kunakuwa Mungu Baba, kunakuwa na Mungu Mwana, kunakuwa na Mungu Roho Mtakatifu, na wale watatu ni mmoja. Wa Mungu wamekuwa wangapi? Or Biblia inasema, nikamatia Deutéronome. Deutéronome chapitre 6 verset 4. Msikie jinsi Mungu ni mmoja. Il y a un seul Dieu. Na ule Mungu mmoja, jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Mungu wetu nene ni Yesu Kristo. Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama Yesu Kristo. Yesu ndio Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nahubiria fasi moja hivi, wanasema Mungu wa huku kwetu ni padiri. Nilikuwa nahubiria fasi, watu wanakuja niambia aseme, hapana, sie Mungu wa huku kwetu ni padiri. Nikasema, hivyo na nyinyi mshakuwa natumainia watu. Nyie Mungu, mtu hawezi kuwa Mungu wangu hata ilikuwa. Eh? Mungu wangu mie Jacob hapa, mon Dieu s'appelle Jésus-Christ. Haleluya. Mungu wangu haiko Yehova. Aya, ya, ya. Wengine vile wanasema Mungu ndio Yehova. Wanakwambia Yesu, maana ya Yesu ni kusema nini? Maana ya Yesu ni kusema Yehova mkombozi. Haleluya, haleluya. Uko watu wanashaka potea kwa wakati, wakati ya Yehova inapita. Biblia inasema mu Esaïe chapitre 60, 62 verset 1 à 2. Mungu anasema kwamba mutajua tena jina langu na itakuwa jina itakayokuwa juu ya majina zote. Haleluya! Ndio maana kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndiye jina inayokuwa juu ya majina mbinguni na duniani, hata wapi? Kuzimu. Yaani kuko jina ambayo un seul nom, erinani uma, un seul nom qui est au-dessus de tout nom, c'est le nom de Jésus-Christ. Haleluya, haleluya. Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Yesu ndio baba yetu. Yesu ndio Mungu muumbaji. Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. C'est seulement Jésus-Christ. Haleluya, haleluya. Biblia imesema uzima wa milele ni nini? Ni kumjua Mungu pekee wa nini?
Wa kweli.
Ndio maana nilikwambia wewe wa kusema Mungu ni utatu, ushapotea kwa wakati, walishakupoteza. Wengine wiko naenda mbinguni, Njia ndio ya kwenda mbinguni. Wewe ushakamata njia ya kwenda kitakaza, ndio ya kwenda kufa. Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Soma Deuteronomy chapitre 6 verset 4. Haiko mimi ndio ninasema tena watu watanikasirikia aseme ule anasemaka watu mimi nimesema nani? Mimi mtu anasema kwenye iko naona hivi. Mimi si asema mtu. Ndiko mrewe tepo. Deuteronomy 6:4 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa, volume volume chap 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 chap.
Sikia e Israeli.
Sikia e Israeli, aseme usikie wewe mtoto wa hapa Malwera kwetu Malera. Malera. Malera ndio kwetu eh. Hata ninajichamba kwanza mie bana sema pastor wa Malera ndio ule tena ndio ule unapita kule mvile au pastor wa Malera ule. Donge unaona watu wa Butembo lakini munikome. Wao mtu iko na pale mtu ananipublie ananikamata foto yangu ananipublie hapo muangalie foto nani mwenda wazimu wa Malera. Ah, ah, ah. Haleluya, haleluya. Ona kwa kama panakosa vya kufaa. Kama unajua niko mtumishi wa bongo, sikia onesha bongo yangu. Kama unajua niko mtumishi wa bongo, na wewe kama uko mwanaume kuya kwenye nipo. Mimi ndio huyo hapa mbalabala leo pia onesha na wewe wanaume wako hapa. Haleluya, haleluya. Deuteronomy 6:4 nasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère, oui frère, toujours kama Mungu eske Mungu ni utatu? Ndio.
Sikia e Israeli.
Sikia e Israeli.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni wa Mungu watatu. Rudia pale, ndio.
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Sikia e Israeli.
Sikia wewe mtoto wa Malera kwetu, ndio.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana Jinsi wewe uko mumoya pale vile naye ndio Mungu, Mungu ni mumoya.
Mmoja.
Jinsi mimi niko hapa mnaona Jacob ndio iko mbele yenu. Mumoya, Jacob ni mumoya na Mungu vile ndio ni mumoya. Mungu huyu kusema sema iko mo baba, iko mo na mwana, iko mo na Roho Mtakatifu. Sasa wale watatu ndio nini? Mumoya. Ha. Eske hapa mumeona mumoya kwa? Si hapa mmeniona niko mumoya. Hapa niko mumoya. Kama Mungu ni utatu, kama Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba iko kwa kichwa yake, iko kwa mabega yake, iko kwa miguu. Na Mwana iko kwa kichwa yake vile vile. Na Roho Mtakatifu. Sasa wale watatu 1 2 3. Wale ndio wanakuwa mmoja. Amekuwa Mungu zombi. Zaidi ya zombi. Mais tunakia kuambia wewe mtoto wa kwetu, il y a un seul Dieu. Uzima wa milele ni kujua huyu Mungu na huyu Mungu jina lake nani? Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ndio Mungu pekee. Un seul Dieu, c'est lui qui a créé les cieux de la terre. Mungu wa kukusaidia, Mungu wa kukuponyesha, Mungu wa kukuokoa, Mungu wa kukusaidia, kukutetea. Jina lake nani? Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Ninawaambia kweli, ninalapa mbele yenu. Mazima, mazima, haki ya Mungu, haki ya Mungu, ninalapa. Kama Yesu haiko Mungu, maanake kwa hii dunia kosi hakuna Mungu. Ninalapa. Kama Yesu haiko Mungu, haki ya Mungu, maanake kwa hii dunia kosi na hakuna Mungu. Mungu wa kwanza na wa mwisho, mwenye iko yule ya Mungu wote kudunia, mwenye aliumbaka dunia na mbingu na dunia ni nani?
Yesu Kristo.
Petre. Mama, wakati unakuwa naomba, Yesu akasema hivi, mnapoomba muombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Sasa wengine wanakuwa mkofisio, yeye anafuata kaomba Baba yetu uliye mbinguni, tunaishiaka tu pale. Mesoma Yohane 14:14. Yesu anasema hivi, mkiomba neno gani kwa jina langu mimi Yesu nitawafanyizia. Haleluya! Yaani wakati sie tuko na ubiri, tunajua kwamba Mungu wa kweli jina lake nani? Yesu Kristo, mwenye aliumba ba Témoins de Jéhovah, mwenye aliumba ba musulman, mwenye aliumba kila mtu. Son nom c'est qui? Jésus Christ. Haleluya.
Naomba nauliza
Verset ingine. Nikamatie Tite chapitre 2 verset 13. Inaomba mjue Mungu wa kweli. Aseme uzima wa milele, usijisifu useme "Mie niko naenda mbinguni, inaenda." Biblia inasema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa nini? Wa kweli. Na nani? Na Yesu Kristo. Ndio inasemeka nini? Tite chapitre 2 verset 13 inasemeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa, chap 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 chap.
Tukitazamia tumaini la baraka
Tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa. Ule Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Aseme Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Aseme Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Eh, Est-ce que Jacob ndio amesema? C'est la Bible. Aseme Mungu mkubwa mwenye iko yulu ya Mungu wote, c'est le Seigneur Jésus Christ. Mungu mkubwa. Bo, kama Yesu ndio Mungu mkubwa, mniambie Mungu mkubwa mwingine kama ni nani? Mniambie yeye ni nani? Yesu ndio Mungu mkubwa. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Haleluya! Na Yesu ndio uzima wa milele. Yaani mimi kama niko na Yesu, niko na uzima wa nini? Nikamatie 1 Jean, 1 Jean. Nikamatie 1 Jean chapitre 5 verset 20. Uko tujue jinsi Yesu ndio hakika Mungu mkubwa na yeye ndio uzima wa milele. 1 Jean chapitre 5 verset 20. Kama utakuwa unaweza soma, unaandika hata verset. Na tunakuwa hapa nyuma, kwa hivyo hapa nyuma. Tunaona pale kesho asubuhi tutaomba, tunawaga naomba na mercredi na vendredi na dimanche na siku zingine zote, na tuko mabeba huku mwingine, tunaenda kule na kule na kule, mais base njoo hapa Malwera kwetu. Haleluya, haleluya! Yesu njoo uzima wa milele. Kama hauna Yesu hauna Mungu. Kama hauna Yesu hauna Mungu. Wakati unaona Mungu wa utatu, tunaomba Mungu mwenye hajulikani. Ule ni Mungu wa Barome. Mais Mungu wa Biblia ni nani? Yesu. Ndio Yesu Kristo. Sana nasemaga vile watu wanapata kasiriki. Mbona kasirikia nini? Ndio vérité ile. Haleluya, haleluya. Ndio, kamata ile kitabu inasomeka nini, frère?
Hakika inasomeka hivi.
Tunapenda tujue kama mwana ni Mungu namna gani. Hii frère.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu
amekwisha kuja.
Amina, amina. Tuende polepole watu wasikie. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu. Or, wakati wanasema Biblia inasema juu ya mwana wa Mungu, le fils de Dieu. Ukikamata lugha ya Kiebrania, fils de Dieu wanaita Kodesh. Maana ya Kodesh ni kusema nini? Ni kusema donc mkifaransa kusema Dieu lui-même. Eh? Dieu lui-même dans un corps. Yaani Mungu yote kapita katika nini? Mwili. Haleluya, haleluya. Yaani wakati anasema mwana wa Mungu, sisanie ni vitu vingine. Ni kusema Mungu katika mwili. Ndio, nasi tunajua ndio.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu ndio na amekwisha kuja ndio.
Naye ametupa sisi akili
Aseme ule mwana wa Mungu sasa amefika kudunia, ametupatia sie wa Kristo akili.
Ili tujue yeye aliye wa kweli.
Aseme ametupatia sie akili si tujue ule Mungu aliye wa kweli. Or Jean chapitre 17 verset 3 ilisema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli. Or Biblia inasema kwamba wakati mwana amekuja kudunia ametufundisha kama Mungu aliye pekee wa kweli ni nani. Filipo akatumuuliza, utuoneshe nani Baba. Wakati wanamuonesha Baba, Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi, nimekuwa pamoja nanyi. Endelea usomi, ndio.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, ndio.
Naye ametupa sisi akili
Ametupatia sie watu akili. Kama huyajua ule Mungu mwenye Yesu anakufundisha, hauko Mkristo, uko mpagani. Ndio ile vérité, ndio.
Naye ametupa sisi akili
Ametupatia sisi akili, ndio,
ili tujue yeye aliye wa kweli,
ili tujue Mungu aliye wa nini, wa kweli, ndio.
wa kweli, Nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli.
Na sie Wakristo tuko ndani ya ule Mungu aliye wa kweli. Ndio maana mu Jean chapitre 15 verset 7 Yesu anasema mkiwa ndani yangu nami ndani yenu, lolote mtakaloliomba nitawafanyizia. Haleluya! Tuko ndani yake aliye wa nini? Wa kweli. Kila mtu akupinga kwamba Yesu haiko Mungu Baba, nakwambia uko chombo cha shetani. Haleluya, haleluya. Kila mtu akupinga kisi Yesu haiko Mungu, uko chombo cha shetani. Sisi tunafuata Biblia ni nini? Ni Biblia. Haleluya.
Na waulizi wanakuya.
Amina, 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 amina. Hii frère basi.
Nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Nasi tuko ndani yake aliye wa kweli, ndio.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ah, ni ndani ya ule mwana Yesu Kristo, ndio.
Huyu ndiye Mungu wa kweli,
Asema huyu Yesu Kristo ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli,
Huyu Yesu Kristo ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli,
Ese tunasikia Biblia kisi inasema huyu Yesu Kristo ndiye Mungu wa huyu Yesu Kristo ndiye Mungu wa na nini?
kweli, kweli, Na uzima wa milele.
Sasa tunapata pale Biblia inasema Yesu Kristo mwenye alikuja kama mwana, yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Yaani wakati uko na Yesu uko na Mungu mzima.
Yesu ndio muumbaji wa mbingu na dunia, mwenye aliumbaka kila mtu, mwenye aliumbaka bamusulma, mwenye aliumbaka ba Témoins de Jéhovah, mwenye aliumbaka kila mtu. Ndio maana tunawaambia mwa hii repo, kila mtu akupinga gisi Yesu haiko Mungu Baba, tunakuita hapa kwa baba, bienvenue. Tulitia pale afije tukasema question réponse. Na anakuta gisi Yesu haiko Mungu Baba, bienvenue. Haleluya! Yaani uzima wa milele ni kujua kwamba Yesu yeye ndiye Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Haleluya, haleluya. Nikamatie 1 Corinthiens chapitre 6, chapitre 8 verset 6. Tumekuonyesha jinsi Yesu yeye peke peke ndiye Mungu. Eh, papa, ese kuluwa, esa ukija ukasaba, uwasaba tu, Baba wa yeye lolola. Rina lyawe ni Yesu Kristo. Usiseme vingine, ndio yeye, o Mungu yeye. Ndio maana tunapinganaka na kila kanisa ya kusema Mungu ni utatu. Kanisa ya kusema Mungu ni utatu ni ya nani? Ya shetani. Na kama muko kule mkuye hapa leo, tunawaita ukionyesha ule Mungu wenu wa utatu. Mungu iko na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. C'est Dieu chien. Iko Mungu imbwa, iko Mungu haramu, iko Mungu mbukuli. Ule Mungu wa utatu ni kataba, ule Mungu wa utatu ni haramu, ule Mungu wa utatu ni imbwa, ule Mungu wa utatu ni chikere, ule Mungu wa utatu ni kanyalungu, ule Mungu wa utatu ni lape. Haiko Mungu wa mnini? Wa Biblia. Tokea sasa wewe kumuomba, wewe ujue siko naomba Mungu kanyalungu. Wewe kuomba Mungu wa utatu, kutokea sasa uko unajua gisi uko naomba Mungu lape. Haiko Mungu wa Mungu. Nikamatie 1 Corinthiens chapitre 8 verset 6. Jua kweli, utajua kweli na kweli inakufanya nini?
Na kuweka huru.
Inakuweka huru. Ndio inasemeka nini, frère?
Hakika inasomeka hivi.
Aha.
Lakini kwetu kuna Mungu mmoja.
Kwetu sie Wakristo. Oh, Papa Inosa unasikia verset rero yeye ulio ukasomaye. Kwetu sie Wakristo kuna Mungu mmoja.
Kwetu sisi kuna Mungu mmoja.
Kwetu sie Wakristo tuko na Mungu mmoja, ndio.
Yeye Baba.
Yeye ndio Baba.
Na vitu vyote vimetoka kwake.
Na vitu vyote vimetoka kwake. Sasa mwangalie verset ya kufuata, tuangalie kama hakika sasa ule Baba ndio nani? Ndio.
Nasi tunaishi kwake.
Nasi tunaishi kwake.
Na kuna Bwana mmoja.
Na sasa tusikie Wakristo, kuna Mungu mmoja aliye Bwana mmoja, ndio.
Yesu Kristo.
Unasikia, Mungu mmoja aliye Baba juu ya vyote, Bwana mmoja na jina lake nani?
Yesu Kristo.
Juu ya nini?
Kwa yeye vitu vyote.
Kwa yeye vitu vyote.
Na sisi kwa yeye.
Haleluya, haleluya. Aseme vitu vyote vimetoka kwake. Ule Mungu mmoja ndio nani? Yesu.
Kristo.
Yesu Kristo, ule Bwana mmoja. Tuna Bwana mmoja. Tuna Bwana mmoja. Tuangalie ule Bwana ndio nani? Bwana mmoja wetu jina lake nani? Yesu Kristo. Mungu wetu mmoja jina lake nani? Yesu Kristo. Bwana mmoja wetu jina lake nani? Yesu Kristo. Nikamatie Yeremia 10:10. Mwangalie gisi Biblia inavitondeka bie, inavitondeka waziwazi. Biblia imesema kwetu kuna Bwana mmoja. Kuna Bwana mmoja. Kila dini ya kusema Yesu haiko Mungu ni ya shetani. Haiko kanisa ya Yesu, haiko dini ya Yesu. Ni ya wapagani, ni ya balozi, ni ya baharamu, ni ya maimbwa, ni ya wapinga Kristo. Haleluya! Lakini Mungu wetu jina lake nani? Haleluya, haleluya. Mwenye aliumbaka kila mtu, mzungu, mweusi, mweupe, mwenye aliumbaka kila mtu, jina lake nani? Yesu Kristo. Tuangalie, Biblia inasema tuna Bwana mmoja, jina lake Yesu Kristo. Sasa tuangalie kama ule Bwana ni nani? Ndio.
Yeremia 10:10 inasomeka hivi.
Inasomeka nini, frère? Vas-y, vas-y, vas-y.
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Unasikia? Asema ule Bwana. Or Biblia inasema tuna Bwana mmoja, jina lake nani? Yesu Kristo. Or Yeremia 10:10 inakia confirmer. Inasema nini?
Kuna Bwana mmoja.
Kuna Bwana na ule Bwana ndiye nani?
Mungu wa kweli.
Malizia, anza verset, inasomeka nini?
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Bwana ndiye Mungu wa kweli. Aha.
Ndiye Mungu aliye hai.
Ndiye Mungu ambaye yuko hai, si Yesu yuko hai. Hapa niko nasema bila woga, juu Yesu yuko hai ndani yangu na iko pamoja hapa na mimi. Ndio maana niliwaambia kama hii Butembo hamuna mlozi hata mmoja. Walozi, kwenda wewe mlozi mwenye ulikoyola mbele ya kisomo chetu. Ninakwambia kweli, tutakupigia dua. Tumwambia kosa pia aokoke. Na tutampigia dua kosa akufe, juu mlozi naomba anakufa. Haleluya. Aseme tuna Bwana mmoja na ule Bwana jina lake nani? Yesu Kristo. Yeremia 10:10 na confirmer Bwana ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli.
Yaani uzima wa milele ni kujua Yesu. Biblia imekwambia Yesu yeye ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Na yeye ndiye uzima wa nini? Usifanye erreur kutoka mwa hii dunia na hauna Yesu. Wakati hauna Yesu uko mumikosi, uko muvifungo, uko munini. Hapana Yesu wa mwingine madini. Yesu mwenye sisi tuko na ubiri. Kama uyaitika Yesu Mungu wetu, nakwambia mikosi inakupata, utakufa, unapotea, unahukumiwa. C'est ça la vérité. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu wa kweli ndio mwenye tuko na ubiri, na jina lake nani? Yesu Kristo. Yeye ndio Mungu wa nini? Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo. Nani aliyeumba mbingu na dunia? Yesu Kristo. Nani anayekuwa na jina inayokuwa juu ya majina yote? Yesu Kristo. Nani ndiye uzima wa milele? Yesu Kristo. Wapinge wakatale, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Haleluya! Yesu ndiye Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Wale wa Mungu wote tunawakanyakia kwa jina la Yesu. Hawana uwezo, hawana capacité, lakini Yesu pekee, yeye ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli.
Haleluya. Jean chapitre 6 verset 47. Tumejua kwamba uzima wa milele ni kujua Mungu wa pekee wa kweli, na tumeenda kuta Mungu pekee wa kweli ndiye Yesu Kristo, ule mumoya. Yesu ndio Mungu mumoya, hapana Mungu wa utatu. Mama yangu, unanichukia ndiyo ni dua yako, unanikasirikia ndiyo ni dua yako, lakini ukwambia kweli, o Mungu ni muuma, na ule Mungu jina lake nani? Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Jean chapitre 6 verset 47. Tunaendeleza usomi, tuko naendelea na masolo hapa. Unaomba watoto wa kwetu Malera mjue Mungu wa kweli mwenye tunakuwa na ubiri mchana na usiku, jina lake Yesu Kristo. Ndiyo inasomeka nini, frère?
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa, oui papa.
Kweli kweli ninawaambia ninyi,
Yesu anasema sasa, msikie, msikie. Yesu anasema parce que yeye ndio uzima wa milele. Anasema nini? Kweli kweli ninawaambia ninyi,
yeye mwenye kuniamini mimi
yeye mwenye kuamini Yesu ndiyo
ana uzima wa milele.
Ana uzima wa nini?
Wa milele.
Ana uzima wa nini?
Wa milele.
Uzima wa milele ni nani?
Yesu Kristo.
Uzima wa milele ni nani?
Yesu Kristo.
Sabiri Yesu anasema kama mimi niko wa milele, ukiniamini naona kuwa na uzima wa nini?
Wa milele.
Sabiri unakuwa na mie Yesu. Tukamatie Eza chapitre 5 verset 13. Haleluya, haleluya. Aseme kweli kweli ninakwambia wewe mtoto hapa kwetu, ukikatala Yesu utahukumiwa, ukiitika Yesu una uzima wa milele. Na kama wewe jua jinsi Yesu ndio Mungu Baba, nakwambia kweli, uko chombo cha shetani. Siku nakufa shetani ndio anakukaribisha wa kwanza. Ile ndio kweli natoa amina. Hata upinge ukatale, ile ndio nini? Kweli, vérité ndio hiyo. Eza chapitre 5 verset 13 inasomeka nini? Yesu anasema yeye ndio nini? Uzima wa milele. Ukimwamini una uzima wa milele. Tuangalie mfano wa mtu mwenye aliaminiaka Yesu, tusikie jinsi anasema. Anasema nini?
Hakika inasomeka hivi.
Hii inasomeka nini, papa?
Ninawaandikia ninyi
Ninawaandikia mie Wakristo, ndio
wenye kuamini jina la Mwana wa Mungu
mie wenye mliamini Yesu,
maneno haya, ili mjue ya kuwa
maneno haya, ili mjue ya kuwa
mna uzima wa milele.
Ambao ili wajue ya kuwa wana uzima wa nini?
Wa milele.
Au tumesikia uzima wa milele ni nani? Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema si mimi ninayoishi, lakini ni Kristo aliye ndani yangu. Haleluya, haleluya. Yaani Kristo akiwa ndani yako ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Marko chapitre 16 verset 15 à 16. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Yesu ndiye alituumba, Yesu ndiye baba yetu, Yesu ndiye kimbilio letu. Kila kanisa ya kusema Yesu haiko Mungu Baba ni ya shetani, haiko kanisa ya Yesu. Lakini tunakwambia Mungu Baba ni mmoja. O Mungu ni muumba mwenye alitoka mbinguni akakuja hapa kudunia, akavala mwili, akakuwa kama mwana, akapanda kwenye mbingu, akakuwa katika, na leo anakuwa katikati yetu kama roho. Lakini ule Mungu mmoja ni nani? Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Marko chapitre 16 verset 15 à 16. Inasomeka nini, papa? Vas-y.
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère.
Akawaambia, Nendeni katika dunia pia,
Akawaambia nini yeye? Yesu akaambia wanafunzi wake akasema waende katika dunia
pia ndiyo mkahubiri habari.
Wakihubiri habari njema kwa kila mtu. Ndiyo frère.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Anayeamini na kubatizwa Haleluya. Ehe.
Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini Yesu anasema hivyo, nyewe wenye mnaitika Yesu. Yesu anasema hivi, anayeamini na kubatizwa atafanya nini?
Ataokolewa.
Yaani mtu hawezi amini bila kubatizwa wewe. Wengine msikie sasa. Mwingine aliniambia, aliniandikia hii message akasema hivi. Akasema, "Iba wewe unawaka nasumbua watu." Tulikuwa na frère moja hivi alibatiziwa ni mwanimateur mumadini huku, aliacha chianimateur akasema, "Ah, hii ndio kweli." Akakuya batiziwa. Mtu ananiandikia message anasema, "Oh, wewe ubatizo haina maana, ya maana ni kuishi neno la nani? La Mungu." Sasa tunampatia jibu daima magharibi ya leo tunampatia nini? Jibu. Tunakurépondre monsieur. Wewe mwenye ulisema ubatizo haina maana, ya maana ni kuishi neno la Mungu. Yesu anasema nini? Mwende katika dunia muhubiri neno la nani? La Mungu. Anayeamini na kubatizwa atafanya nini?
Ataokolewa.
Hapana kuamini tuko, lakini kuamini na kufanya nini?
Na kubatizwa.
Nikamatie, alileta mfano anasema, "Oh, mbona mwenye alikufaka na Yesu pale kumuti, sawa alitundikaka Yesu, eske alibatiziwaka?" Nikamatie wakosi. Naomba tueleweshe watu. Hapo mbona mwenye alikufaka na Yesu pale kumuti, mbona hakubatiziwaka? Nikamatie Luc chapitre 23 verset 39. Luc chapitre 23 verset 39. Tusikie, eske ubatizo haina maana? Wewe mwenye uko kule wa kusema unaona madada anasema mie ndaolewaka siku batanibatizaka. Hata nikwambie. Asema ndabatiziwaka zamani. Anasema ndabatiziwaka sana pataka wa kunioa. Pesi. Maana nyewe mnaendaka mu nyumba sio kubatiziwa. Eh? Wewe unaenda mu nyumba utabatiziwaka, yeye anafanya nini? Wamekuoa. Ule ni mpagani. Sasa tunapenda tukuonyesha importance ya wewe mwenye umeamini Yesu kwamba ubatizo ni ya maana. Kama huyabatiziwa, hata ulijua jinsi Yesu ni Mungu, utakufa unahukumiwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa ataokolewa. Asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Vedire mwenye aliamini anapaswa batiziwa. Hautasema nimeamini, nimeamini Yesu, nimekatala shetani. Sasa na magharibi unakufa. Kama huyu abatiziwa unaenda kwa shetani. Yesu alikuwa prudent akasema aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa. Na leo tunataka kuonyesha importance ya ubatizo, na kama utabatizwa kwa jina la nani? Wewe mtoto wa Yesu. Haleluya, haleluya. Hata ule mtu aliniambia, ubatizo haina maana, ya maana ni kuishi neno la Mungu. Ya maana ni kukuwa na tabia ya mzuri. Ya maana ni kuishi neno la Mungu. Ninakwambia hivi, sikia wewe uko unanifuata. Hata unakuwa wa mzuri, hauibake, hausharatikake, haulewake, hauko mwizi, hauko mumbaraga, haufanyake aina yote ya dhambi. Unaendaka kukisomo, unatoaka sadaka, unatoa zaka ya mapadi. Haya ya ya ya. Kama huyakaitika Yesu Kristo ndio Mungu wako, na kama huyabatiziwa kwa jina la Yesu, nakwambia sai ukekufa unaenda katika moto. Lakini wewe mumbaraga mwenye uko hapa sai, ukaitika Yesu unabatizwa kwa jina lake, hakika una uzima wa nini?
Wa milele.
Unaenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Nikamatie Luc. Luc chapitre 23. Luc chapitre 23 verset 39. Aseme, oh, mbona mwenye alikufana na Yesu kumsalaba wa kubatizwa uko mjinga, njoo Yesu kweli ya Biblia. Kiende mebre monsieur. Hata unakuwa na matendo ya mzuri, hata kwa mfano mwa parking unasaidia watu, unajitoaka sana, uko na laro unajisaidiaka sana watu. Kama hauyaitika Yesu, kisi Yesu ndio Mungu mmoja, na kama huyabatizwa kwa jina lake, ninakwambia sai uko mpagani. Upinge ukatale mesa sana kwa la vérité.
La Vérité.
Ile ndio vérité. Luc chapitre 23 verset 39 inasemeka nini, frère?
Hakika inasomeka hivi:
Oui papa, oui papa.
Mmoja wa wale watenda mabaya
Mmoja wa wale wamwizi wenye walitundikiwa na Yesu, ndio
waliotundikwa pamoja naye wakamtukana
Aha, ndio. Walimtukana, walimtukana, wakatukana ule Yesu, ndio.
Akisema, "Si wewe uliye Kristo?
Wakasema, ndio. Aha, endelea chap chap.
Jiokoe mwenyewe pamoja nasi."
Jiokoe mwenyewe pamoja nasi. Ndio Yesu akamjibia nini?
Lakini wa pili akamuhamakia akisema, Huogopi hata Mungu?
Akamwamakia akisema nini? Ndio.
Maana wewe katika hukumu ile ile.
Ndio, verset 40 40 41. Ndio.
Nasomeka hivi: Sisi kwa kweli,
Ndio frère, vas-y. Na sisi kwa kweli, ndio.
Sababu tunapokea malipo yanayostahili kwa matendo yetu, Lakini mtu huyu hakufanya neno lisilofaa.
Ndio, chap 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 chap. Ndio, verset ya kufuata nasomeka nini?
Akamwambia Yesu,
Yesu akamwambia ule mwizi akamwambia Yesu nini? Ndio.
Unikumbuke.
Unikumbuke. Tuko napenda tujue huyu mwenye alikufana na Yesu kumsalaba naye alibatiziwaka wala basi wanasema ubatizo haina maana. Mimi tunapenda tujue. Ndio. Yesu akasema unikumbuke, ndio. Ah, Yesu akamwambia. Ah.
Unikumbuke wakati unapokuja katika ufalme wako.
Ndio, andiko ya pili.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia nini?
Kweli ninakuambia,
Kweli ninakuambia,
leo utakuwa pamoja nami
leo utakuwa pamoja nami
katika paradiso.
Ndio. Ule siku na ule mwizi pia alikufaka akapata ingia mparadiso. Yesu akamwambia leo utakuwa pamoja nami katika paradiso. Hakubatiziwa ile ni kweli wewe. Amina, amina. Sasa watu wakajua wewe mwenye umeamini Yesu ni sharti ubatiziwe. Wakati Yesu ameambia ule mwizi walikuwa daboro na viko waisha wapande kumuti pale, waisha wasulubisha pale, hakukuwaka ubatizo. Me tuangalie wakati gani Yesu alileta ordre ya kubatiza wenye wanamwamini. Haleluya, haleluya. Marko chapitre, kamata sasa Marko. Marko chapitre 16 verset 15 kwenye ulisoma. Vediri ile maneno Yesu aliisema, aliambia mwizi ataingia mparadiso. Yesu na haya tukuzwa. Na wakati amefufuka, Yesu ndio akaleta ordre ya kubatize, akasema sasa muende batiza. Yaani ukiamini Yesu ni sharti ubatiziwe, hapana kubatiziwa mkopo, hapana kubatiziwa mkishimu cha kisomo, hapana kubatiziwa kipaimara, hapana kubatiziwa ubatizo ya mtoto, ila iko ubatizo wa Kikristo. Lakini sisi tutakufundisha kama ubatizo wa kweli ndio ya wapi. Amina, amina, amina. Marko chapitre 16 verset 15 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Akawaambia,
Oui frère. Yesu akawaambia nini?
Mwendeni katika dunia pia,
Pale amefufuka Yesu anawaambia sasa, endeni katika dunia, ndio
mkahubiri habari njema
muende wahubiri sasa. Wakati alikuwa kumsalaba hakuambia mwizi afanye nini? Abatiziwe. Ilikuwa ni neema ya ule mwizi. Ni wakati sasa Yesu amefufuka, analeta sasa wakati wa kufanya nini? Ya kubatiziwa. Wakati umeamini Yesu ni sharti ufanye nini?
Ubatiziwe.
Soma pale sasa, Yesu amefufuka anasema nini? Verse 7.
Katika dunia pia,
Endeni katika dunia pia, ndiyo
mkahubiri habari njema
utahubiri habari njema, ndiyo.
Kila mtu anayeamini
Aha. Anayeamini sasa na kubatizwa pale Yesu amefufuliwa, ameshafufuka, anatokelea sasa wanafunzi waende batiza, waende hubiri, wabatize mwenye yeyote atakaye nini, atakaye amini.
na kubatizwa
Yaani mtu akusema kwamba ubatizo haina maana, haiko mtumishi wa nani? Wa Yesu. Ni mtumishi wa nani? Wa Shetani. Si ile ndio kweli? Ndio wale wanafunzi wenye Yesu alitumaka wakaenda batiza, Actes des Apôtres 2:37 38. Wale wenye Yesu alituma wakati amefufuka wakaenda hubiri neno la Mungu. Sasa alienda hubiri, wakaambia watu waamini Yesu, na wakati walio wanapoamini Yesu wabatize, wakabatiza watu, wakawabatiza. Actes des Apôtres 2 37 à 38. Inasemeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi: Wakati waliposikia maneno haya,
Oui papa, vas-y. Wakati watu walisikia mahubiri ya mitume, ndio
wakachomwa katika mioyo yao,
watu wakachomewa mu mikono mioyo yao, ndio
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia sasa wa mitume wengine, tuangalie eske walibatiziwaka, paske ule alituambia sema ubatizo haina maana, ya maana ni kushika neno la nani, na ule akose ni mpagani tu paye. Muangalie paske watumishi wa Yesu walikuwa na wanajua importance ya ubatizo, ndio akasema nini? 38.
Inasomeka hivi:
Oui frère.
Wakawaambia Petro.
Mitume wengine,
Wakaambia Petro na mitume wengine, ndio.
Ndugu zetu, tutafanya nini?
Ndugu zetu, tufanye nini? Petro akajibia nini?
Petro akawaambia, Tubuni, mkabatizwe kila mmoja
Petro akawaambia nini? Tubuni, mukabatizwe kila vedire. Petro akusemaka kwa sababu mumeamini liishie kule. Na Petro akamwambia nini? Kwa sababu mumeamini, mumekubali. Petro akawaambia tubuni, mkabatizwe kila mmoja,
Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina, amina, amina. Yaani wale wenye waliaminiaka wanafunzi wa Yesu, wanafunzi hawakusema kwa sababu mumeamini tu inatosha, inaomba sasa fika mfanye nini? Muishie pale, mumeamini Yesu basi ni wale pia. Na Petro akasema nini? Kwa sababu mumeamini, mtubu na mubatizwe. Amina, amina, amina. Vedile wewe mwenye uyaka batiziwa huko kule, nakwambia kweli. Sai ukikufa unaenda kwa shetani. Ile ni kweli. Umeitika jinsi Yesu ndio Mungu. Kama huyo abatiziwe kwa jina la Yesu Kristo, ungali mnini? Muzambi, uko mpagani. Sai ukikufa unaenda kwa shetani bien bien. Watu wanazania tunakuwa chezea hapa. Hatukienda chezea hapa. Mwone mvua inanyesha. Mwone mvua, nyie wengine wanaugama, mimi mwangalie. Niko nataka kuambia wewe. Mie sikujua, mimi nataka kuambia kweli. Ukikufa sai hauya tubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, unaenda kwa shetani bien. Haleluya! Yaani ubatizo ni ya maana. Mtu asikwambia aseme kuamini inatosha tu. Na Yesu si alituambia nini? Aaminie na kubatizwa. Mtu asikwambia aseme ukiamini tu inatosha. Ya maana ni kushika neno la Mungu. Ya maana ni kushika neno la Mungu. Na ubatizo haiko neno ya Mungu. Tu es païen, monsieur. Eh? Maana ubatizo haiko neno ya Mungu. Ya maana ni kushika neno la Mungu. Ubatizo haina maana. Ya maana ni kushika neno la Mungu. Maana ubatizo haiko neno la Mungu. Païen que tu es. Mwenye ameamini Yesu ni sharti afanye nini? Abatizwe. Na anabatiza kwa jina la nani? Hapana la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ile ni ya babandi. Hakuna Mbiblia mwenye alibatizwa vile. Amina, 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 amina. Yaani ubatizo ni ya maana. Nikamatie kitabu kingine, Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres chapitre 16, chapitre 8, 8, 8, verset 16. Matendo ya Mitume 8 verset 16. Ukiamini Yesu ni sharti ubatiziwe. Wakati unabatiziwa unapata ondoleo ya dhambi zako. Mtu asikudanganya aseme kuamini natosha. Mie nishakaamini Yesu. Tayo, eske naona je, mie nishakaamini Yesu. Hata unaamini kama hauyabatizwa kwa jina la Yesu ungali mzambi. Ubatizo ni ya maana. Yesu alisema aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa. Haleluya, haleluya. Ndiyo, andiko ya pili inasomeka nini? Ndiyo.
Hakika inasomeka hivi.
Wadada wanasema nienda batizwaka siku ndapataka mbwana. Wadada, nawaambia sai, ukikufa sai unaenda kwa shetani hata kama uko mrepetition. Hata kama uko mrepo. Siku ndapataka mbwana, ndio ninabatiziwa. Wewe, wewe, wewe. Wanakwambia si mtu alibatiziwa hawezi pata mbwana. Batiziwa kwanza kwa jina la Yesu, mbwana atakuyaka nyuma. Ndio maana idada ya mingi inarataka, unarata juu umekatala Mungu. Unasema utabatiziwa sasa utapata mbwana. Wewe unabakia kwenu ushakatala neno ya Mungu. Unakatala, unarata wewe. Mtu anarataka, dada unakosa na bonjour na kusema haiko. Na kusema haiko. Haleluya, haleluya. Yesu anasema aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa atafanya nini? Anaokolewa. Nikamatie ile andiko ya pili, Actes des Apôtres 8 sasa inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa, vas-y.
Kwa maana yeye
Kwa maana yeye
hajashukia bado hata mmoja wao,
watu wa Samaria walikuwa wameamini Yesu, Roho ndiyo haiyawashukia, ndio
wamebatizwa tu
Ah, walikuwa wale wameamini Yesu na wamebatizwa tu, ndio
katika jina la Bwana Yesu.
Katika jina la Bwana nani? Yesu tu. Yaani mwenye bana wote wenyewe walikuwa wanaamini Biblia walikuwa wanabatizwa. Amina, amina, amina. Mtu asije kwambia seme sasa mtu anaamini kwa kubatiziwa haina maana.
Kubatizwa haina maana. Mtu akusema vile c'est païen. Hata unaheshimia Sabato, hata unatoaka sadaka ye, hata uko murepe, uko Andoneze, hata uko namuna gani, kama huyaitika vyenye mie niko na kuhubiri hapa, eh? Kama huyaitika vyenye tuko na kuhubiri na unatubu, unabatizwa, kama huyabatizwa, kuamini yako uliamini bure, uliamini bure, unapoteza muda yako Haleluya, haleluya.
bure.
Ndio wote wenye waliaminiaka Yesu mu Biblia walibatiziwaka. Haleluya. Wewe usingojee useme, "Oh, ninangojea siku napataka Bwana, oh, siku napataka maisha ya bien, ndio ninabatiziwa." Ukikufa saa hii, Mungu atakurudisha, unaenda kwa shetani bien. Haleluya. Actes des Apôtres chapitre 10, verset 44. Sasa pale ndio uko moto. Sikia sasa kweli ya Biblia. Wote wenye waliamini Yesu walibatiziwa kwa jina la Yesu. Yaani ubatizo iko na maana. Mtu asikudanganye. Haleluya, haleluya. Mi hapa ninaheshimia sakramenti, oh, naheshimia na muamini Mungu Baba vitu gani, vitu gani na gani na gani. Hata kama unaimba vile, kama huyabatizwa uko bure. Kama huyabatizwa kwa jina la Yesu uko nani? Bure. Siku unakufa, shetani ndio anakukaribisha wa kwanza. Haleluya, haleluya. Hatutogopa kukuambia usijua mvua, hapana. Inaomba tunakuambia kweli. Haleluya, haleluya. Andiko ile inasemeka nini, frère? Vas-y.
Hakika inasomeka hivi.
Inasomeka nini, papa? Vas-y.
Petro akingali kusema maneno haya,
Wakati Petro alikuwa na hivyo kwa watu wa Samaria wenye walikuwa na hawaunganake na Wayahudi, Petro iko na hubiri maneno. Petro wakati alikuwa iko nasema, Roho ikashuka. Aha.
Akawaangukia wote.
Roho Mtakatifu ikawashukia wote.
Waliosikia lile neno.
Wote wenye walishikiaka maneno ya Petro, yaani wakaamini kwanza Yesu yeye. Roho Mtakatifu ikawashukia wote. Haleluya, haleluya. Sasa tuangalie siku kulikuwa namna gani? Walikuwa tayari na wameamini Yesu na Roho Mtakatifu imeonekana kwao. Ndio.
45.
Inasemeka nini, frère?
Na wale wenye tohara.
Na wale wenye tohara.
Walioamini.
Wale wenye waliamini, ndio.
Wakashangaa.
Wakashangala sana kuona jinsi Roho Mtakatifu imefikia hata wa mataifa. Ore Roho Mtakatifu iliwafikia na hawayabatiziwa. Walikuwa na hawayabatiziwa, wameamini Yesu, ndio Roho Mtakatifu ikawashukia. Sasa vilienda namna gani? Ndio.
Ndio wote waliokuja pamoja na Petro.
Aya, mstari ya kufuata inasemeka nini?
Kwa sababu zawadi ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu zawadi ya Roho Mtakatifu, ndio.
Ilimiminiwa hata juu ya mataifa vile vile.
Ilimiminiwa hata juu ya mataifa vile vile. Verset 48, ndio.
Inasomeka hivi.
Aha.
Akaamuru.
Petro wakati alienda ona watu wameamini, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, Petro yeye peke peke hakusema aseme vile vinaishia pale, wala viishie pale, ubatizo haina maana. Bo, vile viishie pale. Petro akasema nini?
Akaamuru wabatizwe.
Amina. Akaamuru wabatizwe, ndio.
Jina lake Yesu Kristo.
Voilà, walikuwa déjà walishaamini Yesu, walishakiri kwamba Yesu ni Bwana, wakasema kwa roho, kwa lugha mpya. Lakini Petro hakuishia pale, akasema hapana, akaamuru wote wabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Yaani mtu mwenye aliamini Yesu ni sharti afanye nini? Abatizwe. Petro akasema ni sharti wabatizwe. Walikuwa ndio tayari walishaamini, walishaamini Yesu, walishaamini kweli, walishaamini Yesu. Lakini Petro akasema hata kama mumesema kwa lugha, ni sharti mubatizwe. Ndio maana nyie watoto wa hapa ku Rond-Point Malera, ubatizo ni ya maana sana. Mtu asikudanganye. Yesu anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokolewa. Ya mtu ananiambia, ubatizo haina maana. Ya maana ni kuishi neno la Mungu. Ya maana ni kukuwa mzuri na watu. Hata sasa uko wa mzuri na watu, kama huyabatizwa kwa jina la Yesu, uko chombo cha nani? Uko chombo cha shetani, ile ni kweli hiyo. Kama huyabatiziwa, wewe dada, ninangojea nianze pata kaka wa kunioa. Wewe umekuta sasa unaenda kwa shetani ndio. Haleluya, haleluya. Lakini na wadada wanakuwa na raison. Ni sasa kwenda mkisomo cha fulani, hayakapata wa kumuoa, iko anaenda pata mtu mwingine kisomo. Eh? Nero ule mwenye anamleta mkisomo chao, iko anamwambia, "Iba, uanje fanya nini? Uanje batiziwa."
Mimi niliwaambiaka hivi visomo vishakuwa natugombanisha huko. Nishabatizwa mu chengine kisomo. Ibo ninapata mbibi bwana ama mbibi mu chengine kisomo, wewe unaniambia niache fanya nini? Niongeze batizio. Aha. Visomo vishagombanisha watu. Ndio maana magharibi ya leo tumekwambia hivi. Secret njo yenye nyie hamuyakajua. Hakuna Mkatolike, hakuna Mprotesta, hakuna Mdive, hakuna Mtémoin de Jéhovah, hakuna Muwera, hakuna Mseka Venda, hakuna Msepake. Wale wote ni kisomo chimoya, chimoya, chimoya tu. Sadaka ile kuna tulipaka yote inafikaka Vatican. Yote. Amina, amina, amina. Nenyi watu wa huku chini chini, mnakuwa mnapigana, enyi mko wa sanamu, enyi mko wa mkule chibonde, enyi mko wa magazeti, mnapigana huku chini. Wale na wanajua wakubwa wa visomo vyenu, wanatengaka chimoya, wanakula chupa moya, wanaongea chimoya. Huku nyie chini chini na mko na fari, mnagombana. Lakini sio kututosha hapo. Ukikia kwetu unaanza batiziwa tena. Haleluya, haleluya. Mais wale wote ni wamoya, mtu asikuwaye. Amina, amina. Mimi niko nasema vile nilikuwa kama, na mimi nilikuwa kama. Nilikuwa évangéliste mkubwa mu ECC. Wa année 2000 combien, nilikuwa président wa évangélisation mu ECC yote ville de Butembo. Ndio mtu asikuwaye, aseme, "Oh, sie tuko ba hivi, hatuko sawa wale." No! Nyie wote, nyie mama kule, pale kama mko badive, wa Katolike, wa CBCA, nyie wote mko mu kisomo kimoya. Unaona tusumbua, sie hatuko wa masanamu, sie, wewe hauko wa sanamu. Unajua révérend wako anabebaka rapport wapi? Pale. Sie hatukula chibonde, hatuko sawa wale ba munyama. Wewe, pasteur wako anafikaka pale mu secret. Mutoke mu ujinga. Ule ni mtoto. Sie tulishakajua kweli, hakuna mwenye anaweza tuwaye. Haleluya, haleluya. Yaani, jambo ambayo nataka kuambia kwamba hakika wote wenye waliaminiaka Yesu walikuwa na batizo kwa jina la nani? Yesu anasema aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa. Nikamatie 1 Corinthiens, Actes des Apôtres chapitre 19, verset 1 à 5. Lakini nimeloana sana basi. Nimeloana sana. Ninaendelea. Wamama, nimeloana sana. Mimi sitaachia pale. Ninaendelea tu mpaka kieleweke. Amina, amina. Mimi niko ninahubiriaka mubalabala na mukisomo. Bon. Mungu wakati ananipatia kapumzi, inaomba na mie nina kagaspiller. Mwenye atasikia, anasikia. Kama hutasikia, vinakuona. Haleluya, haleluya. Actes des Apôtres 19, verset 1 mpaka 5, inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui, frère, oui, frère.
Ikakuwa wakati Apolo
Ikakuwa wakati Apolo
alipokuwa katika Korintho,
alipokuwa katika nchi ya Korintho, yeye Apolo ndiyo.
Paulo akikwisha kupita kati ya nchi za juu,
Wakati Paulo alipopita mu nchi za juu, akafika wapi?
Akafika Efeso.
Alifika kule Efeso, ndiyo. Ilikuwa namna gani?
Akaona wanafunzi wengine,
Akakuta kule wanafunzi wengine, ndiyo.
Akawauliza, Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza nini? Eske mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Ndiyo.
Wakajibu, Hapana.
Wakajibu nini, papa? Wakasema hapana.
Hatukusikia ya kama
Hatuyakasikia hata.
Roho Mtakatifu yuko.
Hatuyakasikia kama hata Roho Mtakatifu yuko. Ndiyo.
Akawauliza,
Akawauliza nini?
Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Paulo akawauliza sasa, mlibatiziwa kwa ubatizo gani? Veut dire Paulo alikuwa anajua jinsi mwenye aliamini anapaswa batiziwa. Ndiyo, wakajibia nini?
Wakasema, Kwa ubatizo wa Yohane.
Aha. Kwa ubatizo wa nani?
Wa Yohane.
Ndiyo, inaendelea kusema nini, papa?
Alisema, Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo alisema nini? Paulo alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu nini?
Akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, Ndiye Yesu Kristo.
Aha. Ndiye nani? Verset 5 inasomeka nini? Ndiyo.
Waliposikia maneno haya,
Watu wa Efeso wakati walisikia maneno ile,
wakabatizwa wote.
Wakabatizwa tena. Walikuwa na washabatiziwa. Na tena wakabatiziwa, ndiyo.
Wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
Amina, amina, amina. Ndio mtu asikwambia sema mtu abatiziwe mara pili, bongo. Mtu asikuwaye. Kulikuwa na mwanimateur mwenye iko huku mubidimu, alitoka mumadini huku. Alikuya akasikia kweli alishabatiziwa kwa jina la Yesu. Amina, amina. Woo.
Haleluya, haleluya. Yaani wakati Paulo alifika pale akawaambia wakabatizwa tena. Yaani ubatizo iko na maana. Yesu anasema aaminie na kubatizwa anafanya nini? Anaokolewa. Aaminie na kubatizwa ataokolewa. Wewe usizamie useme oh, kuamini haina maana, kuamini ndio ya maana, kubatizwa haina maana. Ya maana ni kuishi neno ya Mungu. We, neno ya Mungu maana na ubatizo haiko neno ya Mungu. Bande de païens. Hawa religieux hawa watu wa madini naomba tunakuwa na walunguza maneno ya Mungu. Naomba tunawachoma mjina kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Aseme inaomba, oh, mtu ashike tu neno ya Mungu, ubatizo haina maana. Toi tu es païen. Mais si watoto wa Yesu, Yesu anatuambia aaminie na kubatizwa atafanya nini? Anaokolewa. Hautasema nimeamini fika ninaishia kule. Amina, amina, amina. Nikamatie 1 Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 1 verset 12 à 13. Usikie pale maziwa sasa. Maziwa, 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 maziwa pale ndio kwenye karatasi sema maziwa. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 12 à 13. Inasomeka nini, frère?
Nasomeka hivi.
Huyu papa tuko nasema aaminie na kubatizwa ataokolewa. Ndio.
Basi ninasema neno hili
Ninasema neno hili, ndio.
Kwamba kila mtu wa kwenu anasema, Mimi ni wa Paulo,
Kila mtu anasema nini? Wengine wanasema mimi niko wa Paulo,
na mimi ni wa Apolo,
mwingine anasema mimi niko wa Apolo,
na mimi ni wa Kefa.
Wengine walikuwa na msomo ya kwanza wakaanza sema sie tuko ba Herode, na wengine wanasema hapana, sie tuko Banyaroma. Wengine wanasema hapana, sie tuko ba Banyarwese. Na wengine wanasema hapana, sie tuko Banyabukaka. Na wengine wanasema hapana, sie tuko Banyakamitero. Paulo akamwambia nini?
Na mimi ni wa Kristo.
Aha, ndio.
Kristo amegawanyika?
Paulo akamwambia eske Kristo amegawanyika? Kumwisho akamwambia nini?
Paulo alisulubiwa kwa sababu yenu?
Eske Paulo anawauliza Paulo, je, chomwe nyinyi mnakuwa mnagombania somo, mnagombana gombana. Eske Paulo ndio mwenye alisulubiwa kwa ajili yenu? Ndio.
Au mulibatizwa katika jina la Paulo?
Unasikia Paulo anawaambia, ndio mtu anabatiziwa mjina ya mwenye alisulubiwa kwa ajili yake. Vile ndio Paulo iko nataka sema. Je, mulibatizwa kwa jina ya Paulo? Maana anataka sema mtu anabatiziwaka mjina ya ule mwenye alisulubiwa kwa ajili yake. Endelea usome, inasemeka nini?
Inaendelea hivi.
Aha.
Ninashukuru Mungu
Ninashukuru Mungu, ndio.
Sababu sikubatiza mtu mmoja kwa kwenu,
Kwa sababu ninashukuru Mungu kwa sababu sikumbatiza hata mtu mmoja kwenu isipokuwa
ila Krispo na Gayo.
Unaona, Paulo alibatiza Kristo na nani? Na Gayo. Endeleza usomi.
Hata mtu asiseme nilibatiza
Hata mtu alisema asiseme nilibatiza, ndio.
katika jina langu mwenyewe.
Mtu asiseme alibatizwa kwa jina la Paulo. Hapana. Paulo alikuwa anajua jinsi wote wenye walikuwa naamini Yesu walikuwa wanabatiziwa. Ndio, endeleza usomi chap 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 chap. Aha.
Nilibatiza watu
Nilibatiza watu
wa nyumba ya Stefano.
Yaani mtu Paulo yuko nataka kuambia hapa, wote wenye waliaminiaka Yesu walibatiziwaka. Amina, amina, amina. Wewe mwenye uweka batiziwa kule, nakwambia kweli frère, message yako ndio hii. Tunapenda tukwambie kweli, inabidi kubatiziwa. Ukiamini Yesu, huyu Mungu mwenye tunakuletea ni sharti ubatiziwe. Na Paulo alisema, Petro alisema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, ndipo mtapata ondoleo ya nini? Ya dhambi zenu. Yesu anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokolewa. Nikamatie Wagalatia sura ya 3. Galates chapitre 3 verset 26 à 27. Galates chapitre 3 verset 26 à 27. Galates chapitre 3 verset 26 à 27. Wote wenye wanaamini Yesu, ukaitika Yesu ni sharti ubatizwe. Oh, Yesu ndio uzima wa milele. Sasa ukiitika ni sharti unabatiziwa. Mtu asikwambie ubatizo haina maana. Ya maana ni kuishi neno. Hapo unaangaliaka mtu alibatiziwa leo, wakati anabatiziwa leo tena magharibi anaenda anguka. Eske ya kuanguka ni yako kweli? Hapo unaangaliaka mtu kubatizwa haina maana. Unaangaliaka mtu alibatiziwa mchana, magharibi anaenda leo. Eske vile vya kulewa ni vyako?
Anatuambia aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokolewa. Kama mtu ajaenda anguka, ninamuona kule. Ni ya maana unatimiza kwanza nini? Andiko. Timiza lenye Mungu anasema, aaminie na kubatizwa anafanya Yesu Kristo ndio. Maana ninyi wote mulibatizwa, muliingia, mulibatizwa katika nani? Vile Wakristo wote wenye waliamini Yesu walifanya nini? Walibatizwa katika nani? Kristo. Hawakusema tu waliamini pekee, hapana. Yaani wakati umeamini Yesu ni sharti ubatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ile ndio kweli. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Ndio maana na kaka yangu nataka mpia, Mungu anapenda, anakulaga yako wewe papa, wewe mwenye unanisikia. Yesu anapenda hakika samehe dhambi zako, na anasema kitu cha kwanza uamini Yesu, umuitike, maana yeye ndio uzima wa milele. Lakini wakati umemwamini ni sharti ufanye nini? Ubatizwe. Aaminie na kubatizwa anafanya nini? Anaokolewa. Haleluya, haleluya. Tukamatie andiko lingine. Wengine wanasemaka ubatizo haina maana. Oh, ubatizo haina maana. Ya maana ni kushika ubatizo haiokoake. Tunawapatia verse ya kuonyesha jinsi ubatizo unaokoaka. Pierre chapitre 3. Petro wa kwanza. Pierre chapitre 3 verset 21. Ubatizo haiokoake, ya maana ni kuamini Yesu. Wewe uko mpagani wa kusema vile tian paye. Ubatizo, Yesu anasema aaminie na kubatizwa ndio anafanya nini? Ndio anaokolewa. Wewe unasema ubatizo haiokoake. Unaona mtu anabatizwa magharibi ya leo, kesho anaenda anguka. Ah, hata ulikuwa msikie, ninawaambia hii secret. Hata ulikuwa wa kiroho aye. Hata ulikuwa sijui unasomaka maombi unaombaka aye. Haimaanishi kisi Mkristo hawezi anguka. Mkristo anaweza anguka, ile ni kweli wewe. Petro aliangukaka, Paulo aliangukaka, Wakristo wa kwanza waliangukaka. Leo nataka ambia Mkristo haangukake. Uko farsere wewe. Ndio Mungu anasema aaminie na kubatizwa ataokolewa. Tuangalie na ubatizo inaokoaka. Pierre chapitre 3 verset 21. Inasomeka nini?
Andiko inasomeka hivi.
Oui papa.
Mfano wa maneno haya,
Aseme mfano ya maneno haya ya kwa wakati ya Noa, ndio
mfano wa maneno haya,
mfano wa maneno haya
ubatizo ambao unaokoa ninyi.
Ni ubatizo ambao unawaokoa. Yule ni Petro iko nasema, mtumishi wa Yesu anasema, nyie wote wenye mmeamini Yesu leo. Analeta kwanza mfano ya Noa wenye waliokolewaka na waliokolewa kwa maji. Ndio Petro anamaliza anasema mfano ya ile maneno leo ni ubatizo ambao inafanya nini? Amina, amina, amina. Ni ubatizo ambayo inatuokoa. Yaani ubatizo unafanya nini? Unaokoaka. Wewe mwenye ulisema useme ubatizo haina maana. Hata ile verse ya tatu yako ile. Ubatizo haina maana. Sijui ile verse ni ya sokulu yako. Biblia inasema mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unafanya nini? Unawaokoa. Ndio maana Yesu anasema aaminie na kubatizwa anafanya nini? Anaokolewa. Haleluya, haleluya. Sio tunaokolewa na Yesu Kristo. Wakati tumeamini Yesu, ni sharti tubatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ukiamini Yesu leo, ni sharti tubatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kubatiziwa iko na maana. Mtu mwenye haya batiziwa unakufa saa unaenda mumoto. Hata unatoaka sadaka ya mingi, hata unasaidiaka wajane, hata unatoaka zaka, hata unafanyaka nini, kama huyabatiziwa kwa ubatizo wa kwa jina la Yesu, ungali katika nini? Dhambi, uko mpagani. Ile ndio vérité. Haleluya. Wa Mungu ni wa kidogo. Yesu alisema hivi. Yesu alisemaka hivi Mathayo chapitre 7 verset 13. Yesu anasema hivi, aseme njia ya kuenda mbinguni, aseme ni kanjia kadogo, na wenye viko mkale kanjia ni wadogo, na njia ya kuenda kuzimu ni ya kabambi sana, na watu wenye viko ndani ya kuzimu amuni lunjia viko mulule lunjia lwa kabambi, na lule lunjia lunalala watu wa nini? Wa mingi sana. Haleluya! Sie tuko mkale kanjia kadogo kenye kiko watu wa nini? Wadogo. Sie hatuhitaji hata nombre yako, tukokuwa wawili, watatu, wanne wenye tunasikiliza neno ya Mungu kwa kweli, tunajua gisi Yesu atakia, tunaenda wapi?
Tunamulaki mawinguni, uzima wa milele ni wetu. Haleluya, haleluya. Ndio maana ubatizo ni ya maana. Kama huyabatiziwa kwa jina la Yesu, ungali katika nini? Dhambi. Haleluya, haleluya. Rudia mwile verset. Marc chapitre 3. Marc chapitre 16, verset. Rudia mwile verset na tuko naenda kumaliza. Ubatizo wa kweli, ukaitika Yesu, sharti ubatiziwe. Mtu asikwambie ubatizo haina maana. Mwenye anakwambia vile, c'est un païen, c'est un sorcier, c'est un démon, c'est un raca, c'est un malhonnête. Amina, amina, amina. Lakini ubatizo uko na maana. Haleluya, haleluya. Yesu alifika dunia akabatiziwa. Sasa wewe unasema hutabatiziwa? Eh? Yesu alitoka mbinguni, Mungu mzima anashukia mumai. Wengine waliniambia, "Hey, Jacob, wewe sio nini unabatizia watu mumai ya uchafu?" Mbona batizia watu mumai ya uchafu? Mimi nawaambia niseme, mniambie mbona Yesu alibatizwa mu piscine wala mumaji? Mumaji ya kushuka. Wewe mtu ananiambia, "Oh, Yesu alibatizwa mumaji ya kushuka." No, mara sasa ya leo kama inaomba tuna améliorer. Una améliorer nini? Ndio nawaambia ile inaandikiwa wapi? Inaomba tuna améliorer. Wewe uta améliorer kushinda wakati ya Yesu? Est-ce que leo kuko vya mpya kushinda vya zamani? Ya Biblia inasema yaliyokuwa jana ndio inakuwa leo. Pengine leo hakuna vya mpya. Amina, amina, amina. Ndio maana kanisa yote mtaona wanachimbula chishimu. Wanachichimbula mchisomo, mule ndio wanakuwa wanabatizia watu. Ile kanisa ni ya nani?
Ya shetani.
Haiko kanisa ya Yesu. Yesu alipitaka akaenda mbele ya kisomo cha Yerusalemu, kulikuwa kama kuko kisima ya Bethsaida. Amejua Bethsaida. Na Yesu anaacha kile kisima, anaenda ingia ile mumai ya kufanya ya kushuka. Ile Yesu kupatia hatua. Haleluya, haleluya. Ndio maana nataka kuambia kweli, wakati umeamini Yesu, ni sharti ufanye nini? Ubatizwe. Na Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwe. Haleluya. Magharibi ya leo tunawaambia wandugu wetu, msomee ile verset ya mwisho, Marko chapitre 15, chapitre 5 verset 15 à 16. Ile verset ndio yenye mbakie nayo. Mtu asikwambie, "Oh, Mungu kubatizwa haina ya maana." Mwingine iko ananiambia, "Uko unapoteza wakati yako bure." Nini? Niko napoteza wakati yako. Est-ce que nisha kuomba hata karibia? Wamama, nisikie mtu anasema, "Niko napoteza wakati yako bure, hautapata kitu." Wamama, est-ce que mnajua kama sio tuko hao, kama Mungu anatubariki namna gani? Haleluya, haleluya. Hatuna kitu lakini hatukose kitu. Watoto wa Yesu, hatuna kitu mais hatukose
kitu.
Amina, amina. Kama mtu anataka kuimba, aseme yule ananikasirikia, oh, unanikasirikia. Est-ce que mimi niko pasteur wako kweli? Wewe siaka kuomba na sadaka yako. Bakia na sadaka yako. Ya maana nikwambie nini?
Kweli.
Kama nikwambie kweli, mimi sikulage kwa vitu vingine. Sana kwambia hivi, waanze niletea sadaka ya sacrifice, nini? Mie bakia na sadaka yako kule, mais ya maana, sikia yenye ninakwambia, yenye ninakwambia ndio biko itakusaidia. Haleluya, haleluya. Vile tu itakusaidia, hapana vingine vyote. Marc chapitre 16, 15 pale kwenye soma, soma tumalizie pale. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Huyu papa, vas-y.
Akawaambia, Kwendeni katika dunia pia,
Akawaambia nini? Yesu akawaambia watu, kwendeni katika dunia,
mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
Mwende hubiri habari njema kwa kila mtu. Ndio.
Anayeamini na kubatizwa,
Anayeamini na kufanya nini?
Na kubatizwa, Ataokolewa.
Na kubatizwa, ndio. Ataokolewa. Si ndio ile vérité? Vile mwenye aliamini ni sharti afanye nini? Abatizwe. Ndio maana wewe mwenye tuko huko kule, huko mtoto wetu nataka kuambia. Ce n'est pas pour rien Mungu amependa tuhubiri hivi. Wewe unaugama pale uko unatusikia, c'est puisque Mungu anapenda hakika ujue kweli, uamini Mungu mmoja, hapana Mungu wa utatu. Un seul Dieu, ambaye anaitwa jina lake nani? Yesu Kristo. Na kama unamuitika, ubatizo kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio maana magharibi ya leo tunasema nyie wote wenye mlitusikia, tunakuwaka hapa nyuma, hapa waiba tuma, hapa nyuma pale. Ndio tunataka fungula na kule mvile nyuma hôtel Bilive pale, nataka fungula kule, tunataka fungula na mchanga. Ne leo tuko kwanza hapa, hapa nyuma. Tutakuwa tena pale asubuhi, tunaombeaka watu, tutakuwa pale na maombi. Sie pale ni maombi, unakuwa unasikia neno ya Mungu, tunaomba pamoja. Tunakuwa na mafungo, tunaomba sana, everything tunajifunza na sana Biblia. Haleluya, haleluya. Ndio maana magharibi ya leo Tunasema hakika akose kunaweza kuwa mtu mwenye na ulizo. Kama kutakuwa mwenye iko na ulizo anaweza nikuta hapa, ikiwa kamata micro. Basi tunaishia pale. Kama uko na ulizo kuya. Akose hakuna. Mwenye atakuwa na ulizo anafika hapa tunauliza. Wala kama utakuwa na ulizo unanikuta hapa nyuma. Unanikuta hapa nyuma. Amina, amina. Basi tuombe maombi ya mwisho. Okay, tunaomba maombi ya mwisho. Merci beaucoup. Tunaomba hakuna waulizo je crois. Mais tulisema leo tutakuwa na débat, mais débat tutakuwa nayo siku ya tatu, tutakuwa msoko ya Muemero. Tuombe maombi ya mwisho. Tuombe sie wote. Ambia Yesu atawale maisha yako. Umejua jinsi Yesu ndiye Mungu wa kweli na umejua kwamba Yesu ndiye uzima wa milele. Acha basi, ambia wewe, hata kama hutafika hapa, amebakia kule, tuombe pamoja, na ninaamini Yesu atakubariki na atakutendea. Twende sote kwa maombi. Baba yetu Yesu Kristo, Mungu wetu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Tunakusifu, tunakuinua, sifa na heshima ni zako milele na milele. Acha basi Mungu, hakika huyo ambaye ametusikia siku ya leo, Bwana umbariki. Wamama waliotusikia wote uwabariki, wababa ambao wametusikia wote uwabariki. Yesu, jionyeshe kwa maisha ya kila mmoja, ule mwenye amekuwa amekukataa Yesu Kristo, hakika enda ukajifunulia kwake, hakika hakika kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli na wewe ndiye uzima wa milele. Bariki kila mmoja ambaye ametusikia leo. Tunaamini Bwana, wote tunawatia mikononi mwako, wote wanaouzisha hapa chakula, wenye wanauzisha maduka hapa, wametaa, kila mtu mkazi yake hapa mwa hii repo, tunamwombea baraka, heshima na mali na uzima.